Alichukua fomu ya kugombea uwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akutwa ameuawa. Joseph Olmudis mwenye umri wa miaka 37 ambaye imeelezwa alikuwa amechukua fomu ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa kijiji Kalagala wilaya Missenyi katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024 amekutwa ameuawa siku ya kuamkia leo Novemba 1 mwaka 2024. Taarifa ya katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Victoria Zakaria Obadi ameeleza kuwa marehemu alikuwa akisubiri uteuzi wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa SACP Blaise Chatanda amesema, nipo eneo la tukio, tunafanya ufuatiliaji wa kina. Sasa hivi ni mapema kutoa taarifa kamili, ni haki ya umma kujua kilichotokea. Ni taarifa kutoka Kagera. Hatimaye Joseph Limudis mwenye umri wa miaka 57 ambaye imeelezwa alikuwa amechukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji cha Kalagala wilaya Missenyi katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024 amekutwa ameuawa usiku wa kuamkia leo Novemba 1 mwaka 2024. Deni la serikali ya Tanzania laongezeka hadi kufikia trilioni 96. Waziri wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2024 deni la serikali ya Tanzania liliongezeka na kuwa shilingi trilioni 96.8, ambapo kati ya kiasi hicho deni la ndani lilikuwa ni bilioni 31 na deni la nje lilikuwa ni shilingi bilioni 64. Akiongea bungeni jijini Dodoma wakati akiwakilisha mapendekezo ya mipango ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025-2026, Profesa Kitila Mkumbo amesema fedha zilizosababisha deni hilo zilielekezwa katika kugharamia miradi ya kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme pamoja na maji. Kitila Mkumbo aliendelea kusema kuwa mwaka 2023-2024 kampuni ya Fitch Ratings Moody's Investor Service zilifanya mapitio ya tathmini ya nchi kukopesheka katika masoko ya mitaji ya kimataifa na kuchapisha matokeo ya daraja B1 na B2 mtawalia. Matokeo mazuri ya tathmini hizo yalitokana na ukiwaji wa mzuri wa uchumi unaoweza kuhimili misisimko ya kiuchumi, utekelezaji wa mageuzi ya kimiundombinu yanayoboresha mazingira ya biashara, ufanisi wa ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa fedha za umma. Matokeo hayo yatawezesha kupungua kwa gharama za mikopo, riba na mikopo yenyewe kutokana na kuongezeka kwa imani na wakopeshaji, hivyo kuwekeza ugharamiaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo, kuongezeka kwa uwekezaji kutoka nje ya nchi ambao utasaidia kukuza uchumi wa Tanzania. Itakumbukwa wakati akitoa hotuba ya hali ya uchumi wa taifa mwaka 2023 bungeni jijini Dodoma Juni 13 mwaka 2024, Waziri Mkumbo alisema hadi kufikia Machi mwaka 2024 deni la serikali lilikuwa ni shilingi bilioni 91.7 ukilinganishwa na shilingi bilioni 77.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 19.1. Kwa upande wake CAG Charles Kichere wakati akiwasilisha ripoti kuu ya mwaka wa fedha 2022-2023 kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Ikulu Dodoma Machi 28 mwaka 2024, alisema hadi kufikia Juni 30 mwaka 2023 deni la serikali lilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2024 deni la serikali liliongezeka na kuwa shilingi trilioni 96.8, ambapo kati ya kiasi hicho deni la ndani lilikuwa shilingi bilioni 31 na deni la nje lilikuwa shilingi bilioni 64. Akiongea jijini Dodoma wakati akiwakilisha mapendekezo ya mipango na maendeleo ya taifa mwaka 2025-2026, Profesa Kitila Mkumbo amesema fedha zilizosababisha deni hilo kuongezeka zilielekezwa katika kugharamia miradi ya kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme na maji.